Kwenye football kuna wakati yule ambaye anakuombea mazuri, wewe unao nafasi ya kumwombea mabaya ili wewe uweze kufanya vizuri. Hii imetokea kwa hivi sasa katika michuano ya kufuzu kuingia kushiriki kombe la dunia. Taifa la South Africa wanaombea dua mbaya Benin, kwa maana wanaombea mazuri Nigeria waweze kupata ushindi ili wao wapate nafasi. Wakati huo Nigeria naye anamwombea mabaya South Africa ili afungwe na Rwanda ili yeye aweze kupata nafasi. Kwa yule ambaye anamwombea mwenzie mabaya, yeye anamtakia kheri. Hivi ndivyo ilivyo katika football. Mimi naitwa Yusuf Katalambula. Leo hii tunaenda kuangalia kile ambacho kinaendelea kwa hivi sasa, wakati baadhi ya mashabiki wanaombea Romain Folz afukuzwe Young Africans, lakini wapo wengine ambao wanaomba na wanatamani aendelee kubaki katika klabu ya Young Africans. Wewe upo upande gani? Lakini hapa nipo na mwanachama pekee ambaye aliwafanya Young Africans wote waweze kupiga saluti. Ni nani huyo? Nipo naye hapa, lakini kabla sijazungumza naye, asante kwa Tannice Pool Table. Hawa ni mabingwa wa kuzalisha mapool table. Wanapatikana Mabibo Hostel. Unaweza ukafika ofisini ama ukawasiliana kwa namba ambayo inapita hapo chini, watakuletea popote pale ulipo. Twende kumsikiliza Eliza. Upo vizuri?
Niko poa.
Wanasema kwamba kukiwepo na rais, makamu wa rais pamoja na wanachama wakifanya kitu, basi ni sawasawa kwamba wamefanya kitu Yanga wote.
Of course, kwa sababu hata nchi sio raia wanaofanya kazi inaonekana ni nchi, lakini ni kiongozi mmoja miongoni mwa wale wengi tunaokuwa tumewachagua anafanya kitu taifa linaweza kupepea duniani kote.
Yes. Yes.
Kwa hiyo kitu ambacho kinafanywa na wanachama au na kiongozi mmoja wa Young Africans anakuwa anaiwakilisha klabu. Yeah.
Sister Eliza, wengi wanasema kwamba nyinyi hapo, kwa maana wanachama na watu wa karibu sana wa Young Africans, mkiwa kwenye media mnasema mnamtetea Romain Folz, lakini mkikaa wenyewe mnasema ah, mbona kama aje mwingine. Hii ina ukweli?
Maybe kwa wengine, sio kwa upande wangu mimi. Kwa upande wangu mimi, niwe nje ya media, niwe ndani ya media, swala langu mimi nasimamia bado Romain Folz ni kocha mzuri.
Yes.
Ya, kwa sababu kocha Romain Folz anataka kuitengeneza Young Africans, ndani yake anaitengeneza timu ya taifa ya Tanzania na hata mataifa mengine, kwa maana ya wale wachezaji wa Young Africans ambao wanatokea nje ya Tanzania.
Yes.
Maana yangu ni nini? Wewe ulikuwa umeanza kuupinga uwezo wa Bakari Nondo Mwamnyeto, lakini leo hii ndani ya mechi mbili tatu alizozipata ameweza kuitwa timu ya taifa.
Yeah. Yes.
Wewe ulikuwa hujawahi kumshuhudia Azizi Andabwile kwenye eneo lake halisia akicheza.
Sahihi.
Watu wengi wakaanza kuzungumza Azizi Andabwile hana namba, basi Young Africans wamwache.
Yes.
Lakini kwangu mimi ambaye nimemfuatilia Azizi Andabwile kuanzia anacheza Malawi mpaka anarudi Tanzania, kiasi kwamba Malawi ilifikia hatua wakamshawishi ili waweze kumpa uraia, lakini akaweza kugoma.
Yeah.
Kwa nini? Ni kwa sababu nafasi anayoicheza tangu ametoa Young Africans alikuwa hajawahi kuitumikia nafasi ya namba 6.
Sahihi.
Kwa hiyo Romain Folz amekuja anajaribu kuwatengeneza wale wachezaji, kila mchezaji kwenye nafasi yake aweze kuhakikisha anampatia kitu ambacho anakihitaji, na pengine atakapomkosa mchezaji kama Pacome Zouzoua nje ana Offen Chikola, atakapomtumia aweze kumpa kitu ambacho Pacome Zouzoua wa ndani alikuwa anakitoa. Ana nje Max Nzengeli wa nje na kuna Max Nzengeli wa ndani. Wa ndani anachompa wa nje, isiku akimkosa wa ndani, wa nje aweze kumpa kile ambacho anakihitaji au ambacho alikuwa anakitoa wa ndani.
Yeah. Yes.
Kwa maana ya kwamba nje kuna Edmund John, ndani kuna Max Nzengeli. Akimkosa Max Nzengeli, Edmund John aingie aweze kumpa kitu ambacho anakihitaji.
Yes.
Kwenye safu ya ulinzi palikuwa hapana mlinzi tofauti na Baka, Jobu na Mwamnyeto, kitu ambacho msimu jana Young Africans kiliwakosti baada ya Baka kula umeme dhidi ya Azam, Jobu kula kadi tatu za njano, tukabakiwa na Bakari Nondo Mwamnyeto kuweza kustiki lile eneo.
Yes.
Bakari Nondo Mwamnyeto anaenda kucheza, alikuwa hana match fitness kutokana na kukaa kwa muda mrefu nje.
Nje, yeah.
Wanamweka Azizi Andabwile kwenye lile eneo ambalo sio eneo lake. Ndani ya dakika 5 anapata injury, anatoka, wanamrudisha Aucho kwenye lile eneo.
Yes.
Maana yake ilikuwa ni nini? Ni kwa sababu tulikuwa hatuna kocha misili ya Romain Folz Kuweza kumchezesha mchezaji fulani kwenye zile mechi ambazo hazina uzito, zenyewe zinatumia akili, hazitumii nguvu, ili siku tukimkosa mchezaji fulani tuweke mchezaji fulani awe na match fitness kwa wakati huo.
Yes. Sahihi. Yeah.
Mikel Arteta anaichukua Arsenal, alienda na kauli ya trust the process, kwa maana ya amini katika mchakato.
Yes. Sahihi.
Akaanza kuitengeneza Arsenal ambayo itakuja kuwa tishio duniani. Na pamoja na kwamba mpaka sasa Arsenal hajafanikiwa kuchukua kombe lolote, lakini hakuna timu ambayo inatamani kukutana na Arsenal ukiwauliza, pamoja na kwamba watakwambia Arsenal ana kitu sijui ana ubingwa, haijalishi.
Yeah. Yes. Yes.
Kwenye ubingwa ni swala la hesabu zinazopigwa kwamba umecheza vipi, hesabu zako umezichanga vipi, lakini katika uchezaji na utafutaji wa matokeo unaona kabisa hakuna timu ambayo inaweza ikasema kwamba mimi nipeni Arsenal hata kesho, kwa sababu Arsenal hana muda.
Yeah.
Arsenal unaweza ukamtangulia magoli matatu na yote akachomoa.
Yes.
Wewe pale unapofikiri umemaliza mechi, Arsenal ndipo anapotafuta matokeo.
Ianza mechi. Sahihi.
Kwa hiyo mimi nadhani the same kwa Pep Guardiola, anatoka Bayern anaenda Manchester City, alifika akapewa mikakati ya Manchester City na yeye akawapatia mikakati yake, akawaambia kama mnahitaji niwatengenezee timu, nahitaji mnipe muda, na ndani ya kunipa muda nitaivunja timu yenu ili nitengeneze timu yangu itakayoendana na falsafa zangu.
Yeah. Yes.
Ndani ya Man City kulikuwa na Yaya Toure ambaye Guardiola akamfundisha akiwa Barcelona, lakini aliweza kumwacha na akasema haingii kwenye mfumo wake.
Sahihi. Mwake. Yeah.
Akatengeneza timu yake ambayo haikuwa rahisi, haikuwa muda mfupi, ndani ya miezi miwili au mechi mbili kuitengeneza hiyo Manchester City.
Yes.
Lakini mpaka leo Manchester City imefikia yale malengo ambayo walikuwa wanayatamani. Walikuwa wanashiriki michuano ya kimataifa, wanatolewa kwa bila kujua nini kina happen.
Yeah. Yes.
Lakini leo hii Man City inafanya vibaya. Ingekuwa ni timu ambayo haijawahi kupata matokeo mazuri au mafanikio waliokuwa wamempa Guardiola, sasa hivi tungekuwa tunamzungumza Guardiola ambaye ameachana na Manchester City.
Yes. Sahihi.
Lakini kwa kuwa walimpatia mikakati na akawapatia mikakati yake na akawapatia kile walichokihitaji, ndio maana mpaka leo tunamuona Pep Guardiola anaendelea kusurvive kwenye timu ya Manchester City.
Yes. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo mimi nadhani Romain Folz kupata sare dhidi ya Mbeya City haimaanishi kwamba ni kocha mbaya. Leo hii timu ya taifa la Tanzania inakuja kuhosti michuano ya AFCON 2027.
Yes. Sahihi.
Wachezaji wa timu ya taifa mpaka sasa hivi kocha wa timu ya taifa hatuna, kwa sababu mimi Morocco huwa simuelewi.
Yes.
Umeelewa? Na wachezaji wa timu ya taifa wanaitwa pale wanapo perform. Leo tukiwa kama na kocha kama Romain Folz ndani ya msimu mmoja mpaka miwili anamtengeneza mchezaji fulani, anatoka anaingia fulani, vuta picha, na wakawa na muda wa kucheza kwa wakati, wakawa wanapishana.
Yes.
Kufika 2027 Young Africans itakuwa na wachezaji asilimia ngapi kwenye timu za taifa, kwenye mataifa yote, kwa wale wachezaji wanaoichezea Young Africans?
Wanaoicheza. Yes.
Kwa hiyo mimi nadhani of course watu wanalalamika hawazioni pasi, lakini unatakiwa utambue timu zote ambazo zimekuwa na mafanikio makubwa duniani kote so timu ambazo zinacheza mpira wa pasi.
Yes.
Tulishatoka kwenye mpira wa pasi, sasa hivi tuna mpira wa kitabuni, mpira ambao ukimleta Ronaldinho Gaucho, akina Andres, akina Kaka, akina Delima hawawezi kusurvive kwenye mpira wa sasa hivi kwa sababu ni mpira wa maelekezo, na zamani ilikuwa ni talent football.
Sahihi. Kaya. Yes. Sahihi. Yep.
So kwenye mpira wa talent football ukauleta kwa sasa hivi inakuwa ni changamoto. Sio kwamba sasa hivi talent hazipo, zipo, lakini kwenye timu utakuta ni mmoja wawili.
Wawili.
Ukienda Young Africans utamkuta ni mmoja Pacome, ukienda Barcelona utamkuta ni Lamine Yamal, ukienda Azam utamkuta ni Faisal Salum.
Yes. Yeah.
Lakini wengine wengi wanacheza kwa maelekezo, kwa kufata ramani ambayo mwalimu anaitoa.
Anaitwa. Yes.
Kwa hiyo kwa Romain Folz kile anachokifanya, anajaribu kuitengeneza Young Africans ambayo ndani yake ina timu ya taifa ya Tanzania pasina watu wengi kujua. Kitu kingine, tangia kuanzishwa kwa Young Africans, mfumo wao au formula yao ya uchezaji wa mpira ni long balls.
Yes.
Ni mipira mirefu.
Yeah.
Ndio maana wachezaji wengi wa Young Africans ambao umesikia wakisifiwa walikuwa wanafanya vizuri, walikuwa ni ma wing back.
Yeah.
Walikuwa ni wachezaji ambao walikuwa na mbio sana, weka mbele.
Yes.
Tunapozungumzia mipira mirefu haimaanishi kwamba haina pasi, ila pasi za mipira mirefu zinapigwaje? Ni kwenda kushambulia kwa wakati mwingi.
Yeah.
Duniani kote ukizungumzia Real Madrid haiangaliagi mpira pasi, inachoangalia ni mpira wa matokeo.
Yeah. Sahihi.
Wanatumia long balls. Ukienda England utaikuta Manchester United, utaikuta Liverpool. Ukienda Ujerumani utaikuta Bayern Munich.
Yeah.
Ukienda Italia utaikuta AC Milan. Hizo timu nilizokutajia, angalia kwenye renki za FIFA duniani, utakuta Madrid yuko juu na ana mataji 15 kama sio 16 ya UEFA.
Yes.
Ukienda Italia utaikuta AC Milan na mataji 7 ya UEFA.
Yeah.
Ukienda Ujerumani utaikuta Bayern na mataji 6 ya UEFA.
Munich. UEFA, yes.
Ukienda England utamkuta Liverpool ana mataji 6 ya UEFA.
Ya UEFA, yes.
Hao wote ni timu ambazo haziangalii pira pasi, zinaangalia pira la matokeo.
Yes.
Unaelewa? Ukienda kwa hawa wanaocheza sasa pira pasi, angalia kwenye michuano ya kimataifa jinsi wanavyo struggle. Twende kwa Bayern, Barcelona jinsi anavyo struggle.
Yes.
Twende kwa Manchester City jinsi anavyo struggle.
Yeah.
PSG mwenyewe amebadilika hivi karibuni.
Sahihi.
PSG 2001 ilikuwa na Ronaldinho Gaucho.
Yep.
2002 Gaucho akachukua kombe la dunia akiwa PSG.
Yes.
Hiyo miaka yote ninayokutajia UEFA ilikuwa inachezwa, lakini hajafanikiwa kuisaidia PSG kuchukua ubingwa.
Sahihi. Ubingwa, yep.
17 Mbappe amecheza pale, 18 anabeba kombe la dunia. Hajafanikiwa kuipatia UEFA.
Yes.
21 Messi amecheza pale, hizo ni icon za dunia.
Yes.
22 Messi anachukua kombe la dunia. Hajafanikiwa kuisaidia PSG kuchukua UEFA.
Kuchukua Champions League. Yeah.
Lakini PSG imekuja kusaidiwa na muhuni mmoja tu ambaye alikuwa haimbwi, ambaye alikuwa anasemwa sana, anakaa na mpira mguuni, finishing yake mbovu.
Yes. Yeah.
Leo hii ameibeba PSG mabegani kwa kushirikiana na wachezaji wenzie. So mimi ninachokitazama ni tumpe ushirikiano Romain Folz.
Sahihi.
Hivi tunavyoendelea kumpigia kelele, tunamtoa kwenye ramani. Niliwahi kunukuu maneno ya Mwalimu Kashasha, anapokuja mwalimu professional ni lazima anakuwa na kazi ya kumsoma mchezaji mmoja mmoja, kuanzia saikolojia, jinsi anavyocheza mpaka performance kwenye viwanja vya mazoezi.
Mmoja, yep. Yes. Yeah.
Kwa hiyo mimi nadhani sio wakati mwafaka wa kumpigia kelele Romain Folz, ila ni wakati wa kumuunga mkono na kumsapoti kuhakikisha kila anachokitengeneza baadaye kinakuja kuzaa matunda.
Yeah. Yes. Yes. Kwa mujibu wa meneja habari na mawasiliano wa klabu ya Young Africans kwa maana Ali Kamwe amesema kwamba leo waenda kufanya maboresho kwenye benchi la ufundi, maboresho madogo. Kwa maana maboresho madogo, hatutegemei kuona kocha mkuu akitimuliwa. Lakini taarifa ambazo tupo nazo ni kwamba anaongezwa tena kocha msaidizi. Unaamini kuongezeka kwa msaidizi kutaenda kuboost kile ambacho anacho Romain Folz au kinaweza kikaleta labda mchanganyiko, labda naye anaweza akaja akataka labda vitu viende tofauti?
Unajua anapokuwepo kocha mkuu, hata Carlo Ancelotti ambapo alikuwepo pale Real Madrid, sio kwamba alikuwa anafanya mambo yeye peke yake.
Yes. Sahihi.
Alikuwa na kabineti yake ambayo alikuwa anakaa wana organize wanafanyaje ili timu iweze kupata matokeo.
Yeah. Yes.
Sometime mbinu za mwalimu mkuu zinakuwa zimefikia mwisho, lakini anapokuja kuongezewa mawazo mapya na msaidizi wake, kuna kitu kinatengenezeka na mwisho wa siku wanapata matokeo.
Yeah.
So kwa kumuongezea kocha msaidizi, mimi naamini itakuwa ni chachu ya wote kufanya kazi kwa ubora na kwa ufasaha kuhakikisha timu ya Young Africans inapata matokeo na inafikia malengo iliyokusudia kuyapata.
Yeah. Yes.
Kwa hiyo mimi nadhani litakuwa ni jambo la heri kama wameweza kuona kwamba hastahili, yani hawajaweza kufanya kazi kwa mihemuko ya kelele za mashabiki, ila wanafanya kazi kwa sababu kuna kitu ambacho wanaona yule mwalimu anacho.
Za watu. Yes.
Vincent Kompany anatoka England, ametoka kuishusha timu ligi daraja, lakini akachukuliwa na Bayern Munich.
Yes. Burnley. Yeah.
Why waliweza kumchukua mwalimu ambaye ameishusha timu ligi? Hivi leo hii wewe mwalimu ameishusha timu ya hapa Tanzania ligi, ameishusha Geita Gold, achukuliwe Young Africans?
Ni kitu ambacho kinakuwa ni kigumu.
Sio rahisi. Yeah.
Lakini Bayern waligundua huyu mwalimu kuna kitu anacho, ila alikosa matirio. Kuna kitu ambacho alikuwa akitoa kwa mabosi zake, wanashindwa kumpa ushirikiano, wakaamua kumchukua.
Yeah. Yeah.
Sasa hivi Bayern inaendelea kutengenezwa, pamoja na kwamba haijakaa sawa kivile, lakini inaendelea kuonesha matumaini.
Yes.
Hausikii zile kelele za Wajerumani zilizokuwepo.
Yeah.
So unapozungumzia soka la Ujerumani unaizungumzia Bayern Munich na Dortmund.
Yes.
Lakini au na Bayer Leverkusen, na mashabiki wana pressure kiasi kikubwa sana.
Yes.
Lakini wameweza kutulia tu, hatuzisikii zile kelele walizokuwa wakizipiga walivyokuwa na Thomas Tuchel.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nadhani tusiwe watu wa kumshusha mwalimu na kumkosesha amani akashindwa kukifanya kile ambacho alikuwa amekusudia.
Yes.
Unajua, mwalimu kuwa mwalimu msaidizi kwa mwenzie haimaanishi kwamba yeye anakuwa hana uwezo.
Yes. Yep.
Na yeye kama yeye direct hawezi kwenda kukipanga kikosi. Yeye anatoa mawazo kwa mwenzie, anatoa ushauri kwa mwenzie.
Yes. Yeah. Yes.
Sasa mwenzie ni jukumu lake aupokee ule ushauri au aachane nao.
Yeah.
Ni the same ilivyokuwa kwa Barcelona, imewahi kukutana na Manchester United kombe la UEFA.
Yes.
Nadhani kocha wa Manchester United alikuwa Mourinho. Na huku kuna Messi, huku kuna Ronaldo.
Yeah.
Huku kulikuwa na Messi, Xavi na Andres Iniesta kama sikosei.
Yes. Kocha wa Manchester United alikuwa Alex Ferguson. Yes.
Aliweza kuambiwa na msaidizi wake, hiyo ni dakika ya 80 washakula chuma 3-1.
Yeah.
Fanya sabu, maana hii safu ya ushambuliaji ya Barcelona imewachosha walinzi wetu. Hebu tujaribu kufanya sabu.
Yeah.
Ferguson akamwambia tulia tuangalie boli, kwa sababu alikutanisha watu wawili ambao ni icon ya dunia.
Yes.
Tulia tu enjoy mpira.
Football. Yeah.
Kwa hiyo mimi nadhani ni wakati wa kumuunga Romain Folz mkono ili aweze kuitengeneza Young Africans ambayo ndani yake ina timu ya taifa ya Tanzania na mataifa mengine.
Yes. Sister Lida, shukran sana.
Karibu.
Yes, ni vile ambavyo umepokea wewe shabiki wa Young Africans. Sio wakati wa kumvunja moyo kocha, kwa sababu bado ana nafasi ya kuyafanya makubwa, na mifano mingi tumeipata huko barani Ulaya. Sio kila kocha tu alienda kwenye timu basi alifanya vizuri. Ametajwa hapa Mikel Arteta vile ambavyo ameanza na trust the process kwa klabu ya Arsenal. Ametajwa pia Jurgen Klopp wakati anaenda Liverpool aliomba misimu 4 mpaka 5 na baadhi ya wengine ambao wametajwa. Hivi ni nafasi sasa hivi kumuunga mkono Romain Folz, lakini taarifa ambayo ipo ni kwamba Young Africans wanaenda kufanya maboresho madogo kwenye benchi la ufundi, anaongezwa kocha msaidizi. Nini ambacho atakuja kukifanya tunasubiri na kuona, lakini asante kwa ambaye tayari umesha subscribe Data Sports TV kwa sababu unapata yale kwa mengi ya kimichezo. Nilikuwa naye Eliza, mimi ni Yusuf Katalambula. Bye bye.